Mtazamaji, karibu tena na shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Wazee wa jamii ya Marakwet wanaonekana kuwa mstari wa mbele katika kuhubiri amani katika eneo hilo. Wazee hao wameandaa mkutano wa amani katika eneo la Tot Marakwet East na kutangaza maamuzi kadhaa. Wazee hao wanawataka majirani wao wa Baringo kudumisha amani ili kufanikisha ulishaji mifugo katika eneo la Kerio pamoja na uendeshaji biashara katika soko la Kolowa.
Naomba wenzetu wa East Pokot, Baringo ambaye ni jirani yetu, kwamba tupende amani ili tulishe ng'ombe yetu pamoja katika mto wa Kerio, tufanye biashara.
Kama kuna msosano kidogo kidogo, labda ya mipaka ya mashamba ya clan, tumewaomba warekebishe wenyewe, watafute wazee wao, wakutane na vijana wao na wamama wao, wamalize hiyo maneno ya disputes.
Hatuwezi tukakataa watu wakuje kuchunga mifugo yao huko ama kufanya chochote, lakini tutajua vile tutapanga na machiefs ili mtu akitoka location yake akuje na barua, tukijua huyu mtu ni ako sawa, tukubali ama tukatae.
Na mradi wa serikali ambao unalenga jamii zinazotoa hifadhi kwa wakimbizi inaonekana kufaulu katika kubadilisha kasumba ya wananchi kwamba wakimbizi wamekuwa wakipendelewa kuliko jamii ambayo inawapa hifadhi. Mradi huo unaofadhiliwa na Benki ya Dunia unaonekana kubadilisha maisha katika kaunti ya Turkana kupitia utoaji wa huduma, kuinua uchumi pamoja na kuboresha hali ya usalama.
Tafuta kwa muda sana. Tunatambua vikundi ya mama ambayo wako mbele yenu ni wa
Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba kutoka Benki Kuu ya Dunia, serikali yenu ya Kenya imeweka 10 billion kwa kaunti hii ya Turkana, Wajir na Garissa. Kwa hiyo bilioni 10 Turkana County na haswa Turkana West, hii sub county yenu, munaenda kupokea zaidi ya bilioni 3 inakuja hapa kwenu.
Angalie miradi gani ambayo inaleta pesa kwa haraka, muhakikishe hiyo mradi inafanya, na hakikisha ya kwamba pesa hiyo inaenda kufanya kazi ile inatakikana.
Tunaweza kuboresha biashara ya Kakuma. Hata hapa Uganda tuna biashara nyingi sana hapa.
Na naibu mshirikishi wa Kakamega Ngalia Ndaya amezindua operesheni ya kusaka na kuziteketeza mashini za kushiriki michezo ya kamari katika eneo la Kakamega. Ngalia ametoa onyo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, shule za upili na za msingi kwamba watakamatwa iwapo watapatikana wakishiriki kwenye michezo ya kamari. Ndaya amesema wengi wa wanafunzi wamepotelea kwenye michezo hiyo hatari ambayo haina leseni, jambo ambalo linarejesha uchumi wa taifa hili nyuma na kuongeza uhalifu. Kwa muda mrefu maafisa wa polisi katika eneo la magharibi wamesuta kwa kufumbia macho michezo ya kamari kwa muda mrefu.
Wamebahatika. Naendelea kutoa mwito kwa wananchi wote watusaidie ili tuweze kuona kwamba machines kama hizi ambazo zinapoteza vijana wetu kule kwa betting, wengine wanaenda huko na kwa sababu ya kupoteza hela zao kwenye biashara haramu. Kwa leo tumeweza kupata machines 154. Operesheni ilianza asubuhi na itaendelea mpaka hii biashara haramu ikome. Ikipatikana watachukuliwa mashtaka.
Na serikali imetenga kima cha shilingi milioni 400 za kuboresha kituo cha afya cha Kigumo kaunti ya Murang'a. Ujenzi huo pia utawezesha kituo hicho kuanza kuwahudumia wagonjwa wa kulala pamoja na kufanya upasuaji. Tayari shughuli za ujenzi huo zimeanza. Itakapokamilika, hospitali hiyo pia itakuwa na kitengo cha kuwahudumia kina mama wajawazito pamoja na wagonjwa walio na matatizo ya figo.
When the president visited Kigumo constituency in November 2017, I requested him for this facility, being one of the critical things that I thought our people needed, and he granted it. This is a hospital that for a long time needed an upgrade. But we hope now the people from Kigumo can smile.
Na imebainika kwamba ardhi iliyochimbwa madini ya titanium na kampuni ya Base Titanium katika maeneo ya Nguluku na Maumba huko Msambweni, kaunti ya Kwale inaweza tumika kwa kilimo. Tayari kampuni hiyo imeanza kupanda nyasi pamoja na kufanya majaribio ya kuendeleza kilimo cha kisasa kwenye ardhi hiyo baada ya uchimbaji wa madini hayo. Takriban ekari 150 za ardhi zilizochimbwa madini hayo zimefunikwa mashimo yaliyokuwa yameachwa wazi.
This is maize of different varieties that are grown locally. We've got tomatoes, we've got kales, we've got brinjals, we've got ginger, we've got rice. So it's a testament that even after rehabilitation, there's still very good potential for the land.
Kwa hivyo nafikiri knowledge ambayo iko hapa na najua Base na KALRO na Pwani University wakishirikiana wanaweza kuwasaidia wakulima wetu na pia serikali ya kaunti, kwa sababu kilimo kimegatuliwa.
Kwa sasa tunaona hii sehemu yaweza kutumika kwa kilimo.
There are any number of opportunities for the communities to get involved in the way we work with them. Through our rehabilitation in particular, we source a lot of our grass seeds from the community. They source the grass seeds, they bring them to base, and they get paid for that. And there's obviously a lot of planting and other jobs available as we go through the rehabilitation process.
Mtazamaji, mzozo kuhusiana na umiliki wa kipande cha ardhi katika kisiwa cha Wasini, kaunti ya Kwale unaendelea na kuna hofu kwamba makubaliano yasipofikiwa kwa haraka huenda ukazua janga kubwa. Kwa upande mmoja, mahakama imeruhusu familia moja kuchukua ekari 289 ambazo zinazozaniwa, ilhali upande mwingine wenyeji wanadai kwamba ni chache ya ekari hizi tu ambazo familia hii inafaa kumiliki. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Tobias Chanji, juhudi zozote za kupima ardhi hiyo zimezuiwa na wenyeji ambao wameapa kutowaruhusu maafisa wa ardhi kisiwani.
Kisiwa cha Mkwiro Wasini kina kati ya ekari 5,000 hadi 6,000, ila ekari 289 zimeibua uhasama kati ya familia ya marehemu Sagaf na wenyeji.
One strategy that has been used by the people who are against this family relating to the land has been the creating fear among the citizens, the islanders, and the rest of people who are originating from that area, that the Sagaf family is going to evict you.
Mwenzetu anayedai kwamba yeye hii ardhi ni yake, yeye pia aliingia na kukata kwa sehemu na yuko na title kama mimi. Sasa imekuwaje kwamba hii yangu mimi pia iwe ni yake yeye, na yeye amepewa kipande na mimi kipande? Kwa hivyo hili jambo hatuoni raha, hatupati raha kabisa. Tukilala usiku waweza kufikiria kwamba kutakuja ule uvamizi utaingia usiku.
Familia hii inadai kumiliki ardhi hiyo tangu mwaka 1908 na kuwa mwaka 1995 Mahakama Kuu iliidhinisha kuwa ni wamiliki rasmi, ila hatua ya kuzuru eneo hilo haijakuwa rahisi.
I was stoned, eh? Only we were running. So the stones, somehow we became faster than the stones, but that was like a second attempt for him, and it was for me the first time to see this.
They might think that here is a land grabber trying to suppress the villagers or the islanders of Wasini. Far from it.
Madhumuni na lengo ni kupima ardhi ili tupate hati miliki, title deed. Hatuna nia ya kuevict au kuvunja au kutoa mtu yoyote katika kisiwa cha Wasini.
Japo wenyeji wanakubali kuwa familia hii na ardhi kadhaa Katika kisiwa hiki inasisitiza kuwa siyo ekari 289 na wanalaumu serikali kwa hili.
Kitisho kisiweko tu basi. Raia mwema ni mtu hataki kutishwa. Sisi watu wa Wasini ni raia wema, tena ni wakirimu. Wakubali kama tunambaluya tulimpa ardhi hapa, wazokubali yuko tulimpa ardhi, ilipokuja tulimwomba kata, na kama tulikuwa tuwabaya, kwa nini tumpe?
All those people, some of them, those who are resisting now, sold their lands to other people. So they exhausted the money that they made out of the land sale. Now they had no other option but to come and trespass in our land.
Kwa siku kadhaa juhudi za maafisa wa ardhi na vyombo vya kiusalama hazijafua dafu kuitembelea ardhi hii kwa madhumuni ya kupima, huku kila upande ukivuta kwao.
Atakayekubali mtu hata mmoja ambaye yeye aambiwe kwamba aondoke hapa apelekwe mahali kwengine na yeye ni mzaliwa hapa, akiinukia fahamu zake yeye afahamu yuko hapa tuliposimama. Nikiinukia mimi huu mti nauona hivi hivi, ujue kwamba mimi ni mzaliwa hapa, huu mkwaju.
Serikali vile vile isiogope, sababu kama kuogopa wanakwenda wakatishiwa, wasiogope. Mbona manake huku Mombasa huwa wakivunja wanavunja, wakitengeza watengeza, hiyo serikali.
Huku misimamo mikali ikichukuliwa, kuna hofu kuwa serikali isipofanya uamuzi wa haraka, basi kitumbua kitaingia mchanga. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuungana nasi katika awamu ya leo ya taarifa za mbiu ya KTN. Tukutane saa 1 kwenye taarifa za KTN leo mwendo wa saa 11 dakika chache hivi kufikia muda huo utakuwa na wanazilizala viwanjani, na kisha mwendo wa saa 12 utakuwa na jukwaa la KTN. Mimi ni Mary Atwoli, endelea kutazama runinga ya KTN News.